Sio kwa nao. Yaani wewe msemaji, timu yako nafasi ya 13, 15, eti uende kwenye draw. Unaenda kufanya nini kwenye draw? Wana vitu vya kujifunza. Yaani Alikamwe ana yani mambo yake vielele, yani kama yule Baraka Yanga ni kelele, ni kila tukio. Yanga akifungua soda yupo. Yanga si ndio yeye yani Alikamwe. Kuna vitu kwa viache vikupite. Yaani Alikamwe na Baraka Yanga yani pipa na mfuniko. Ha, unaenda kufanya nini?
Alikamwe?
Na Baraka Yanga pipa na mfuniko. Vielele yani kitu akikuhusu mara siku huku, mara huku. Kila kitu upo wewe nani who are you? Haya umeenda kwenye ziara siku kwenye draw umezuiliwa mlangoni. Si aibu hiyo? Unaenda kuzuiliwa mlangoni si aibu hiyo? Kuna vitu viache vikupite.
Allah.
Semaji la Simba ile hapa lipo Bongo, timu ipo huko zake. Semaji anaendelea kupambania timu. Hafikiri Alikamwe angekubali akae hapa timu ipo kule angekubali. Sio watu wapo huko saizi. Wanaogelea jioni kwenye mechi na tunashinda. Alafu mnasemaje?
Nimeambiwa nyewe fanyeni mnavyofanya.
Sawa, tunaogelea kwenye mechi tunashinda.
Mechi ya kirafiki.
Hapa tufanye mazoezi.
Umesema mechi ya kirafiki.
Ah, si ndio? Kwani mechi ya kirafiki sikujipima? Kumwangalia quality ya nini? Kaipiga kaisogeza kidogo so watu bam, kapima maji kwanza, kapima uwezo wa yule beki kitasa. So huyo. Simba blaza. This is Simba blaza.
Simba hii.
This is Simba blaza. International Football Club. Na enjoy.
Eh bwana Mandala, mimi na yetu tujiulize kitu kimoja. Simba hii na Simba ya msimu uliomalizika. Simba ya msimu uliomalizika ilikuwa ina mapungufu kiasi gani? Na mmeyaona mapungufu hayo ya msimu uliomalizika msimu huu mmeyarekebisha kwa namna gani? Baadaye tusije tukasikia milio inayoendelea ndani ya Simba Sports Club mkaanza kurudi nyuma na kusema ya jana na mwaka huu ina tofauti gani?
Kwa singe msajili Soa Simba. Ah, mimi ningeweka mabango kulaumu timu. Nakwambia tu ukweli. Wasinge msajili Soa, mimi ningeweka mabango na kulaumu Simba kwa sababu shida kubwa ya Simba ilikuwepo namba 9 kufungaji mbele. Wewe mwenyewe mwandishi nadhani unaelewa. Ilikuwa ndo big point problem of Simba Sport Club ilikuwepo namba 9, namba 9. Typical namba 9 mbele. Ambayo wewe mwenyewe ndo shida yetu ilikuwepo ile. Yaani Simba msimu huu angefanya anavyofanya lazima angetutafutia namba 9 kwa sababu ilikuwa tatizo. Kadondoka mwamba Soa huyo hapo. Lion Black hilo hapo. Linafunga hata kwa pumzi linafunga. Kuna nini? Una haja kulaumu viongozi wa nini? Mangungu kunywa juisi, ushamaliza.
Mangungu?
Kunywa juisi. Soa huyo hapo. Typical namba 9, namba 9. Utalaumu nini tena?
Kwa hiyo
Mimi kelele zangu zilikuwepo Simba isajili utibu ugonjwa. Ugonjwa wa Simba ulikuwepo namba 9 mbele, 9. Soa hilo hapo. Na namba 10 ilikuwepo ina shida kutokana na huwa tupi kitu tunachotaka. Haya huyo hapo kaja South Africa. Maema huyo hapo. Haya wanataka kitu gani? Utalaumu nini? Yaani zile sehemu ambazo zina matatizo zimerekebishwa. Namba 9 yupo kaitwa namba 9 mwingine. Namba 10 yupo kaitwa namba 10 mwingine. Umeona balayo tunani wale wale namba 10 wetu hawajafukuzwa na namba 9 wapo. Lakini kaletwa mwingine.
zaidi ya yule
Competition I want competition kwenye namba tunataka ushindani. Hii tuone tupate nini kikosi kilichokuwa bora, quality team, timu yenye kikosi yenye quality, si ndio? Ndio tunachotaka sisi. Basi namba 9 amekuja hiyo, unataka nini? Sisi tunakaa hivi KMC tunapiga miruzi tu. Tunapiga miruzi. Tunapiga miruzi tu KMC hivi.
MC mnafanyaje?
Tunapiga miruzi tu. Unaona pointi 3. Yaani msimu huu hamtoona chozi la mwana Simba katika kamera zenu.
Msimu huu
Hamtoona chozi la mwana Simba katika kamera zenu hizo. Never.
mara pap
Zile elfu momenti hamtoziona ng'oo. Zile elfu momenti hamzioni ng'oo msimu, kazi mnayo.
A few moments later.
Si mtaweka nini? Mtazeka za Yanga.
Bwana mara pap ngao ya jamii Yanga akachukua tena ubingwa.
Hamna kitu kama hiko.
Ndio tumesema kwa mfano.
Ama mfano wa Yanga hawezi kuchukua ngao ya jamii msimu huu. Tumewaamulia kila sehemu. Yaani msimu huu tumeboresha hadi kwa wachawi, kwa waganga tumeboresha. Kila sehemu msimu tumeboresha. Wizard yuko kote tumeboresha kila sehemu, sisi tumefanya maboresho. Hatutaki kucheka na jitu, hatucheki na kima. Hatucheki na kima.
Msimu huu mmedhamiria.
Ah, hiyo Simba hiyo. Simba Sport Club. Yeah.
Bwana, Miongoni mwa wachezaji bora mliokuwa mkishida nao, mlikuwa mkiwa na shida nao wanachama na wapenzi wa Young Africans ni pamoja na Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Wanalambalamba wametangaza rasmi tayari wamekwisha kumuongezea kandarasi nyingine ya kusalia ndani ya viunga vya Azam Complex Chamazi. Maboresho ya mshahara umeanzia kwa hivi sasa kutoka kwenye milioni 15 mpaka kufikia milioni 50 za mshahara, saini fee yenye thamani ya shilingi milioni 800, lakini pia vile vile kijana amekula uambasada wa Azam Pesa wa shilingi milioni 200 kwa mwaka. Vipi raha yenu imeondoka tena, japo ilikuwa kiu cha mchezaji kwenda kuchezea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mchezaji kweli tulimtaka na Feisal kweli tulimtaka na tulikuwa tuna, yani kifupi ni kipenzi cha mashabiki. Lakini kumbuka timu kapewa kocha asajili. Huwezi jua kocha kama Feisal anacheza namba ngapi? Namba 10.
10
Yule South Africa namba ngapi?
na 10.
Sasa unajua labda kimetokea nini? Labda chaguo la kocha Msauzi. Sisi kweli mashabiki tulimtaka Feisal.
Leo hii Maema ni bora kuliko Faisal.
Sijasema ni bora. Wewe mwandishi mbona unielewi mimi? Mashabiki sisi sio kocha. Sisi mapendekezo yetu ni nani? Feisal mchezaji wetu pendwa. Lakini kumbuka kikosi cha Simba leo kabidhiwa kusajili nani? Kocha. Kama kocha kaona kwamba Feisal hatomfaa anafaa Maema, je, kwa nini asimchukue? Tuli kwenye CV labda umuelewe kocha wa Simba, tuchambue kidogo. Feisal anacheza timu gani?
Yuko Azam,
Maema anacheza timu gani? Alikatoka timu gani?
yuko South Africa, Mamelodi Sundowns.
Mama yule nafasi ya ngapi Afrika?
Nafasi ya pili.
Azam ushapata jibu, yule kocha. Yule kocha baba. Au turudie. Nirudie. Feisal anacheza timu gani?
Yuko Azam,
Maema anacheza timu gani?
yuko Mamelodi Sundowns.
Mama yupo nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika.
Azam nafasi ya ngapi? Hata ukitafuta uione, hata mwezi 70 haipo. Timu ya taifa Feisal za timu gani?
Tanzania, South Africa.
Maema timu gani? Kapteni kocha.
South Africa.
Yule kocha. Wewe yule kocha. South Africa kule Ulaya afu hujui kumbe. Kumtoa mchezaji South kuja hapa balaa, alikuja kwangu kutajia wachezaji waliotoka South Africa kuja Bongo alichokifanya. Bernard Morrison BMC katoka South Africa ligi. Ulimuona shughuli yake? Jose Luis Miquissone kacheza Mamelodi kaenda kwao. Umeona shughuli yake? Yule kocha. Si mashabiki tuna mapenzi. Sikiliza, sisi mashabiki tuna mapenzi. Yule kocha anaangalia taaluma. Sisi tulimtaka Feisal hadi leo mimi mwenyewe roho yangu inaniuma Feisal kumkosa. Kikosi kapewa kocha kusajili, yeye ndo anajua nani anamtaka. Lakini ukiacha ushabiki na mapenzi, ukifanya calculation of arrangement of quality ya wachezaji, unakuja kupata quality kubwa ya Maema kuliko Feisal. Ukiacha ushabiki na mioyo. Nakwambia tu kweli. Tukiacha ushabiki na mioyo, tufanye competition ya wachezaji wawili, tuwaeke katika standard yao. Huyu anacheza timu ya taifa ya South Africa, anacheza timu ya taifa ya Tanzania. Yule kapteni wa South Africa, huyu anacheza Mamelodi Sundowns team nafasi ya pili Afrika. Imechukua hadi kombe la Afrika la CAF. Feisal za Azam FC. Pima kwenye maji uwezo hapo baba.
Kwa hiyo wote wakiwa benchi sasa inakuwa.
Pima kwenye uwezo hapo baba. Japo mpira utabiriki lakini pima hapo.
Ndo nasema kwa mfano wote ndo wako benchi, nani anaanza?
Kwa
Unaanza na Maema, unaanza na Feisal.
sisi mashabiki kwa sababu hatuna utaalamu, tuna mapenzi tunambeba Feisal. Ila kocha kwa sababu mtaalamu hawezi kumuinua Feisal. Ila sisi tuna mapenzi, tunamtaka Feisal aje acheze Simba na mahaba yetu Feisal. Ila ukitumia utaalamu statistical data arrangement of football hauwezi kumuinua Feisal mbele ya Maema. Yule anacheza international football. Do you understand international football? Ndio yule pale. Kashakutana na visanga kibao.
Kwani Feisal hajakutana navyo?
Sasa Azam klabu bingwa imecheza mwisho lini?
Msimu wa mwaka jana.
Kwani sisi tunabishana tu vitu. Inaisha hatua gani? Azam sasa anaenda kuchungulia anarudi. Maema anachungulia na kurudi. Feisal akienda klabu bingwa anachungulia anarudi. Maema anaenda mpaka finali anacheza ya CAF. Kocha sio mjinga.
Kwa hiyo kachungulia kaona.
Wewe kocha sio mjinga. Kocha anajua haya mashabiki wana mapenzi yao, lakini sio wataalamu wa mpira. Kuna kipindi lazima tumuelewe kocha. Timu kakabidhiwa kocha.
Sisi ndio mapenzi, mimi shabiki na mapenzi, na mimi niliweka hadi ahadi kwa kumpenda Faisal, lakini kuna muda lazima taaluma iamue. Taaluma imeamua shehe. Kocha Fadlu akaumiza kichwa, kafanya factorize mathematical, katumia logarithm and set kufanya calculation kumjua huyu ndo mchezaji akuja kucheza Simba. Namba 10 topical.
Tayari
Wewe unasemaje?
mali imezingatiwa kwenye ubora wake.
Unaenda masiara hii Simba baba.
Bwana, mimi Mandala nataka tulizungumze hili. Limezua gumzo tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Leo hii Alhamisi bado tena inazidi kuwa gumzo. Ni kuhusiana na Clement Mzize. Wewe Mtanzania, wanachokifanya Young Africans, kwa maana haijawahi kuwa kwa mara ya kwanza. Walishafanya kwa Simon Epigodi Msuva, wakafanya pia vile vile kwa Faisal, it was the same. Wanakwenda kurudia tena kwa Clement Mzize. Wakala Jasmine ana shida.
Sisi hapa kama wajumbe wa nchi, sisi wajumbe hatuwezi, wajumbe wa nchi hatuwezi kufurahia haki ya mtu au mtu ananyanyaswa kisa wewe una haki.
Nyinyi ni nani?
Unajua swala kuwa na haki swala lingine, swala unyanyasaji lingine. Baba mwenye nyumba inawezekana yeye ndio mwenye mamlaka ya nyumba, lakini sio sababu ya kunyanyasa watoto zake wala sio sababu ya kunyanyasa mke wake. Kweli Yanga wana haki ya kumiliki yule mchezaji, lakini sio sababu ya kumnyanyasa mchezaji, kwa sababu tukiongelea katika wachezaji, mchezaji anacheza mpira kwa ajili ya kufind of money, anatafuta pesa. Uongo kweli? Mzize anacheza Yanga kwa ajili ya kutafuta nini? Pesa. Yanga unamlipa bei gani Mzize kwa mwezi? Umemlipa sanifishi ngapi? Watu wanakuja na bilioni 2, mshahara milioni 100, unakataa kumpeleka eti hela ndogo. Wewe ni mchawi. Yanga unamlipa shilingi ngapi Mzize? Senifi mmempa shilingi ngapi? Unakataa, watu wanakuja na bilioni 2 wanamtaka Mzize, unakataa kumpeleka. Hey, tunataka hela nyingi zaidi. Wewe ni mchawi. Yanga ni wachawi.
Yanga wachawi
Narudia, Yanga ni wachawi, wanataka wachezaji wa Dubai hapa hapa Tanzania. Hawana roho nzuri. Mzize anaenda kutafuta pesa katika maisha yake, milioni 100 ukifanya calculation per year, milioni 100 per year unapata bilioni 1.2, ambayo bilioni 1 na milioni 200. Hiyo mwaka mmoja walimtaka miaka miwili. Miaka miwili ukifanya milioni 100 kwa mwezi, ukifanya mara 100 mara 24 unapata bilioni 2.4. Bilioni 2.4 toa 0.4 kwa ajili ya makato ya nini? Ya risiti zao na kodi yao.
kodi yao.
Inabaki bilioni 2. Bilioni 2 katika miaka 6, miaka miwili hiyo, toa milioni 600 ya kula. Mimi naamini milioni 600 matumizi yake ndani ya miaka miwili ni nyingi. Anabakia na bilioni 1 na milioni 400. Hajafanya maisha yake mazuri yule mtoto. Eti hajafanya maisha yake Mzize akabadilisha maisha yake hapa akaka bilionea yule Mzize. Leo hii unamfuga Mzize, unamkataa kumuuza, kuondoka kwa milioni 12 yako unaompa kwa mwezi. Hutaki Mzize aendelee, ni roho mbaya. Wache, wache. Sisi tunaangalia tu. Ila sisi wajumbe hatuwezi kukubali hili swala. Tutahakikisha mpaka Mzize aondoke, na nakwambia Mzize anaondoka. Sisi wajumbe wa nchi hatuwezi kumfumbia macho hili swala. Wajumbe wa nchi sisi tushaamua ataondoka. Yaani watake wasitake Mzize, kama kaweza kuondoka Mayele, wajumbe tuliamua. Kama kaweza kuondoka Faisal, wajumbe tuliamua. Sembuse Mzize na Mtanzania anaondoka Mzize. Abaki.
Sasa si watu waje tu wafikie kwenye bei. Kumbuka ana mkataba unajua.
Ataondoka kwa hela bilioni hiyo hiyo mbili, ataondoka kwa bilioni 2 na mshahara milioni 100 kwa mwezi, na anaenda expense ya Tunisia. Nisikilize mimi. Yaani Mzize anaondoka kwa bilioni 2, mshahara milioni 100 na anaenda expense ya Tunisia. Hakuna mtu wa kumzuia Mzize pale Yanga kwenda expense ya Tunisia. Hakuna. Narudia, Yanga hakuna mtu wa kumzuia Mzize kwenda expense ya Tunisia, mtoto kwenda kujitengenezea maisha yake ya baadaye. Hakuna. Tumesema sisi wajumbe wa nchi. Wanasemaje kwani?
Shida.
Waulize wanasemaje?
Kwani nyinyi wananchi mnasemaje?
Wanasinda tumeongea wajumbe wa nchi, wao wanasemaje? Eti mnasemaje? Mna la kuongeza? Hakuna mtu yoyote ndani ya Yanga kumzuia Mzize asende expense ya Tunisia kwenda kuchukua bilioni 2 na mshahara milioni 100 kwa mwezi. Hakuna. Tumeongea sisi wajumbe wa nchi, hakuna mtu wa kuzuia pale Yanga.
Mimi nataka niongee na wewe kijumbe.
Sio kijumbe, mjumbe wa nchi.
Mjumbe wa nchi sawa, niishie hapo.
Clement Mzize ana mkataba na Yanga Africa.
Ndio.
Na siku zote kwenye mpira huwa ni biashara tunaifanya.
Ndio.
Sasa nyinyi mbona mnakataa Young Africans wasifanye biashara kama watu hawajafika dau?
Kuna muda kama mtu atake kutumia sheria tunatumia nguvu. Hapa tunatumia nguvu baba. Sasa hataki. Hapa tunatumia nguvu yetu, nguvu ya wajumbe. Hapa tunatumia nguvu ya anaondoka. Wote wananiambia Mandao ulisema kama abaki pale Mzize arudia. Na tena narudia Mzize msimu acheze Yanga. Anaenda Express ya Tunisia. Aweke hela mtu. Sisi wajumbe tumeamua, nyinyi mnasemaje nyinyi? Mtu sumbue si nchi. Nyinyi mnatujua si vizuri sisi.
Ndio mnataka kuibomoa Yanga kabisa.
Hatubomoi sisi, tunamtetea Mzize baba, ile ni zao lile. Tunataka mafanikio yake. Hata wewe mdogo wangu leo hii ikitokea sehemu mtu anataka kwa hela ndefu, mtu akikuzuia usiende, lazima uchukie. Wewe unatamasia wote ifananisha milioni 12 na milioni 100 kwa mwezi. Wewe mzima wewe.
Utaifananisha?
Wewe Yanga unamlipa nini Mzize? Una mbui. Oya, mna mbui.
Mzize
Yanga mna mbui.
mimi nakwambia watu, mimi nataka wafanye biashara.
Sisi tushaachia watumie sheria kuangalia mikataba. Wajumbe tuliwapa nafasi. Wameshindwa, tunatumia nguvu ya wajumbe. Anaondoka abaki pale Yanga. Nisikilize mimi nakwambia, Mzize anaondoka, analipa milioni 100 kwa mwezi, anachukua bilioni 2. Hakuna mtu akumzuia. Sisi tushaongea wajumbe.
Bwana, inasemekana kuondoka kwa Stefano Aziz Ki. Nikimaliza miongoni mwa interview yangu, inasemekana pia vile vile ameondoka. Young Africans wamempa mkono wa kwaheri Khalid Aucho. Young Africans wanamuuza Clement Mzize. Hii Young Africans haiogopi ya kwamba wao wanauza wachezaji, Simba anajaribu kwenda kurekebisha miongoni mwa makosa. Ile kumfunga mtani mara 5 mfululizo huenda ikazidi kwa upande wao.
Yanga wanauza wachezaji wazuri, wananunua wachezaji wagonjwa. Decline of Young Africans. Ishike hiyo. Yanga wanauza wachezaji wazuri, wananunua wachezaji wagonjwa wenye wagonjwa, yani ugonjwa wao haeleweki. Kuna ugonjwa unaitwa kisonono. Wachezaji wenye kisonono. Decline of Young Africans. This is the decline of Young Africans. Mimi nipo hapa. Nimemaliza.
Ndio inaanzia
Enough. Unasema enough.
decline
Inatosha. Decline of Young Africans. Anguko.
kubwa.
Bas.
Shukrani sana.